Filimoni Ngunge ni mmoja wa watu waliobeba jukumu la kusimika bango hilo. Anasema hatua hiyo imelenga kuwakumbusha wakazi wa eneo hilo na wapita njia kuhusu thamani ya maadili mema na kumcha Mungu.
Kama ambavyo tunafahamu na wakazi wengi wa jiji la Mbeya, ukitaja maeneo ya Mafyati wanajua ndipo maeneo ambayo asilimia kubwa maovu mengi yanafanyika pale, wako wadada wengi wanajiuza katika yale mazingira. Lakini sisi katika mtazamo wa jamii, jinsi unavyotazama, ukizungumzia tu Mafyati wana mtazamo ule ambao sio, lakini sisi tukasema kwamba hatuishii tu kwamba kila siku tunasema kwamba lile eneo kwa kweli limejazwa na watu ambao wana tabia mbaya ambazo hazimpendezi Mungu, lakini tukaamua kwenda kuweka ile bango kama sehemu kwa ajili ya kuwasaidia wale watu ambao wapo katika mazingira yale na ambao wanafanya kazi za kujiuza, kwa ajili ya kuwasaidia ili nao siku moja waweze kumwamini Mungu. Lakini niseme pia jambo la pili, lile eneo wakazi wengi sana na watu wengi sana wanapita yale mazingira, na tunajua kwamba magari mengi na watu wengi wanapita pale, kwa hiyo ni sehemu ambayo ya kuwafikishia ujumbe watu wengi sana kuliko sehemu nyingine.
Kwa upande wao, wakazi wa eneo hilo na baadhi ya wapita njia wamepokea bango hilo kwa mitazamo tofauti. Wapo waliopongeza wakisema ni hatua nzuri ya kurudisha maadili, huku wengine wakisema kuwa kinachohitajika ni elimu na si bango pekee.
Kwa historia ya hapa Mafyati, jinsi mambo yanavyoendelea na hizo amri 10 za Mungu kuwekwa hapo, naona zina impact yoyote, kwa sababu huenda mwingine asiambiwe au asihubiriwe kanisani, lakini baada ya kupita hapa akazisoma zile amri za Mungu, kuna kitu kitamjia kwenye kichwa. Kupendekeza kwangu, ningeshauri kwamba hili bango lingekuwa kubwa, pia liwe limewekewa light, kwa maana ya usiku ikifika liwe lina, yani vision yake inakuwa nzuri.
Ili eneo lina kazi yake usiku moja, labda wameweka hivyo ili kuwakumbusha wale ambao hata wanayepita hapa usiku kwenda kuzijua zile amri 10 za Mungu na kuacha kutenda mabaya, kumrudia Mungu.
Kwa Bwana, hili bango watu wamemuasi Mungu, hamna wanachokipata. Kwa hiyo kupitia hili bango wanaweza kusoma kilichoandikwa, kitawasaidia. Wasioweza kusoma wawafikie kwa maneno. Na baadhi ya watu shule hawana, kwa hiyo ile hata amri 10 haelewi amri 10 zinalenga nini, lakini akija mtu kwa ajili ya elimu ya kuifafanua amri 10 inaleta maana.
Mazingira hapa kwa kweli hayaridhishi. Kuna tabia zote chafu za kila aina, lakini mimi nadhani wanapopita mchana wanasoma haya maandishi hapa, mimi nadhani inaweza ikawapunguzia kidogo kuacha maovu.
Yaani waendelee kuliangalia kwa macho meupe hilo bango. Tena aliyeweka hilo bango naamini hayo maandishi hayaonekani, angetafuta rangi inayong'aza zaidi, sababu wengi pale hawaoni yale maandishi mpaka ulisogelee kwa karibu.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Mbeya katika eneo hili la Mafyati, langu jina Samuel Mwana wa Mpogole, lakini nikuache na kitabu kile cha Luka 19 mstari wa 40, wakinyamaza hawa hata mawe yatapiga kelele. Ni neno lake Bwana Yesu akizungumza mbele ya halaiki ya watu juu ya wanafunzi wake.